Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasi na maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote. Namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Sife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata viumbe, sikosi kupata kila aina ya mafuta yangu ambayo nayatengeneza kitaalamu kabisa. Tusome, elimu ya tiba ni ngumu sana, tuepuke sana mihemuko. Ndugu zangu, tuepuke sana mihemuko. Unajua kwenye tiba mihemuko ndo inayofelisha watu wengi sana. Tuepuke sana mihemuko. Unajua hakuna kazi ngumu kama kazi ya tiba, ni kazi ngumu sana, ila mtu anakurahisishia kama vile ni rahisi sana. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba, ngumu kweli. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Mtaalamu anaandaa dawa kitaalamu, mtaalamu hanunui dawa. Unajua kidogo sasa hivi naona watu wanabadilika kwenye mifumo ya kuambia watu wanunue dawa. Kwa sababu tunawasema kwamba dawa, mganga hanunui dawa, mganga anatengeneza dawa kitaalamu. Kwa hiyo inshallah, na makusudio ni watu wafuate nyendo za tiba, watu wapate faida. Alhamdulillah, inshallah heri hiyo. Ukitaka kumpa limbwata mpenzi wako, mme wako, mke wako, akutii wewe, akuabudu, akuheshimu, yani anyenyekee, awe mpole, awe mdhaifu kwako. Pima vizuri. Baada ya hapo, chukua popo. Chukua popo mzima, chukua njiwa mzima, chukua roho ya kondoo ya jinsia ya mtu ambaye unataka kumfanyia. Vitu vyote hivi utachanganya na athari za mtu. Vitu vyote hivi utachanganya na athari za mlengwa. Ukishachanganya pamoja, utachukua chungu cha udongo, chungu cha kienyeji, utaviunguza viwe unga kwa manuizi. Baada ya kuwa unga, chukua kitambaa chekundu, funga hiyo dawa baada ya kuiunguza. Usichukue hivyo na kumpa hivyo kutengeneza. Tufuate taratibu ili watu wapate faida. Baada ya kufunga kwenye kitambaa chekundu, utakwenda kuizika njia panda siku 3. Ukishazika njia panda siku 3, utaitoa dawa yako, sasa ipo tayari. Utamwekea mpenzi wako, utamwekea mme wako, utamwekea bwana wako, kwenye chakula unaweka kwa manuizi. Hatari sana. Kama mimi ndo namfanyia mwanamke, basi mimi nitaweka athari zangu mimi. Kama ni mwanamke anamfanyia mwanaume, basi ni mwanamke achukue athari zake aweke mle kwa sababu ya yule mlengwa. Kwa hiyo inshallah iko hivyo. Dawa hii ipo, ukihitaji inshallah unaagiziwa tu. Na ukishatengeneza hivyo, haimaanishi yote utengeneze kwa mtu mmoja. Unaweza ukahifadhi baada ya kumpa mtu, sababu hiyo ni mara mbili tu. Unamwekea kama hivi leo kwenye kinywaji ama chakula, na kesho imeisha. Alafu utaona habari yake, utaona jinsi mtu atakavyokuwa kama zezeta. Inshallah Sheikh.